Kilisababisha tukaona jambo lile kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha Abdu Kiba kwamba anadaiwa shilingi 8,000 ya deni la chips. Mimi naitwa Abraham Bitana kutoka Bongo 5 Network. Bana, inakuwaje kwanza?
Safi, ambiwa safi.
Sasa tuliona story bana maeneo haya tukasema tuweze kupeleleza, tumefika na uweze kutuelezea kwamba ilikuwaje. Maana tunaambiwa bana sababu ni deni la 8,000 la chips, chips kuku. Hebu tuambie bana kwanza ilikuwaje na ujitambulishe majina yako kwa Tanzania.
Ya, kwa majina naitwa Nyambizo. Sisi mimi hapa ni mhudumu hapa. Tuna hapa tunafanya kazi ni ndugu, tupo wanne ndugu. Abdukiba siku alikuja na gari juzi, alikuja na gari. Kuja na gari hapa, alipaki hapa mwanzoni, akaagiza vitu hapo. Sasa firigisi mbili, chipsi kavu mbili, alichukua na vitu vingine. Umeona? Katika kuagiza akabidi apaki gari zake pale pembeni kidogo, sababu hapa alikuwa anazuia biashara. Dogo mhudumu hapa mara nyingi anapenda kukaa mbele hapo, akampelekea vitu. Katika kumpelekea vitu Kiba akamwambiaje, mimi mfukoni sina hela, ngoja nikurushie hela kwenye simu. Dogo akampa namba yake. Kweli akikaa hela kama dakika 10 hivi. Huyu dogo mbona haji? Maana ndo anasimamaga hapa mbele.